Baraka ni aje?
Ah, fresh kama kawaida.
Shwari.
Mko poa?
Tuko poa.
Mambo ni aje?
Alhamdulillah.
Fresh kabisa.
Fresh.
Ah, hatari tena.
Unyama ni mwingi.
Ah, mambo ya kunukia. Unaambiwa pale dili inabidi pia usinuke kijasho.
Ni kesho hiyo.
Yaani vijasho wachie wale ambao wana kombe hata moja mwaka wa tano sasa msimu wa tano acha wanuke vikwapa. Ila sisi ambao tunachukua makombe back to back kila siku hatupasi kunuka vikwapa. Ndio maana leo tumezindua duka letu Perfume World kwa mwanetu Shabalala aliyetoka kwenye wanuka vikwapa.
Hatari.
Amekuja kwa wanukiaji, wazee wa kunukia nukia, hatari kabisa. Kesho hiyo sio mbali.
Okay. Baraka, tukumbushe ile moment ya mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Ni mchezo ambao alama tatu zilikuwa muhimu sana kwa timu ya Yanga Afrika. Wakati nyinyi mkiwa dimbani, mtani naye alikuwa dimbani na yeye pia alipata goli akawa na yeye pia ameshapata alama tatu. Ulikuwa unaamini kwamba dakika 90 huenda mkatai?
Kusema la ukweli, mimi na tangu nimelala naamka asubuhi siku ile ya mechi yetu ya mwisho tayari najua Yanga bingwa, kwa sababu mimi huwa nina imani sana na kauli ya tajiri GSM Ghalib Said Mohamed.
Kwamba Yanga bingwa.
Akianza msimu akikwambia Yanga bingwa, we jua Yanga ni bingwa, si unanielewa? Kwa sababu zile kauli haziji kwa bahati mbaya, zile kauli zina maandalizi makubwa, zile kauli zinakujitoa, zile kauli zinakugharamia, zile kauli zinahamasisha, zile kauli zina motivate. Kwa hiyo ukisikia ile kauli mwanzo wa msimu ujue hamna shida. Kwa mimi naenda zangu Meja Isamuhyo pale, najua tu ile helikopta itakuwa imewekwa mafuta ya bure. Kwamba iende mpaka sijui jisumbue KMC kule kule inaenda kutamanisha watu, lakini kombe lazima litashushwa pale wapi Meja Isamuhyo. Na ndio kilichofanyika, helikopta imetuletea Moyale Meja Isamuhyo pale, tumefurahi nao. Kwa mara ya kwanza tumeandika historia, tumeletewa kombe na helikopta uwanjani. Hebu sio kitu kidogo, yani kombe limeletwa na helikopta uwanjani. Muda huo KMC kumechacha, hamna story, mabango yanachukuliwa, mama ntilie wanagombania, wataka wakapikie wakafanye kuni yale mabango ya nini ya kutangazia ubingwa. Yani kumechacha huku sisi yangu shamte shamte hadi wele wele yani.
Kesho mkiwa kwenye paredi, mtani naye atakuwa anatafuta ubingwa wake wa CRDB Bank dhidi ya Azam FC pale Pemba.
Haki ya Mungu. Mwaka huu nimemmeza kila mahali, yani kila